Under your grace, under your word. Father, speak to us in a great way so that your word will come in simplicity and power. We thank you. In Jesus' name we pray. Salimia mwenzako, umuulize maisha inakupelekaje. Exact.
Maisha inakupelekaje?
Na ni vizuri muulize ya mwisho, kuna kitu inakustress, hebu muulize. Amen. Reverend Kirathi, thank you so much, na elders wa St. Ninians, Bwana asifiwe. So we are here, tuko hapa ku delve on the theme of the year. Daniel chapter 11 verse 32, tukiongea I think unaniwekea Daniel 11:32 ndio theme tutakuwa tukiongea nayo. Inasema, they that know their God shall be strong and shall do exploit. Wacha tusikie venye inasema na Kiswahili kama uko na Kiswahili. They that know their God shall be strong and shall do exploit. Tusome na nyinyi pamoja. Na wao wafanyao maovu juu ya hiyo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Ati imesema lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. So tukasema, na nitaenda tu polepole, hata kama ulikuwa huku kwa English service pia kuna vitu nitaongeza ambazo sikuwa nimesema. Wacha nitaongea na Kiingereza na Kiswahili kwa sababu ya wale watu wanaandika. Tukasema saa zile tulikuwa kwa English service, nikasema kuna mhubiri moja nilikuwa nasikiliza one day, alinisaidia sana kuelewa Bible. Alisema ukishika Biblia hivi, Biblia inakuanga na P3, P3, promises, prophecies and principles. Wacha nirudie tena, inakuanga na principles, prophecies and promises. For example, wacha niwapatie moja so that muelewe what I'm talking about. Tuwekee Isaiah chapter 3 verse 10. Isaiah, tuwekee tu na English, nitakuwa nikiinterpret kwa sababu ya wale wanaandika. Nipatie Isaiah chapter 3 verse 10. Hebu tusomeni na nyinyi wenye wataweza kusoma Kiingereza, just take it back to us, sir, if you don't mind. Isaiah chapter 3 verse 10. Haya, tusomeni all of us, ladies, one to go. Tell the righteous, it shall be well with them, for they shall eat the fruits of their labor. If you look at this scripture, ukiangalia hii scripture, it is both a promise, it is also a prophecy, and it is also a principle. Let me explain how. Okay, nirudishe tu kwa Kiingereza tafadhali if you don't mind, kwa sababu nikisoma na English I'll save time. Najua kuna watu hawasikii Kiingereza lakini nitajua how to interpret. Rudisha tu English. Haya, situsomeni tena. Let's read again so that ni explain. Tell the righteous, it shall be well with them, for they shall eat the fruits of their deeds. Ukiangalia P3 za Bible, utaona this thing meets it. Let's start with the number one, promise. This is a promise that number one, the righteous, if you are righteous, God has promised two things. That one, it shall be well with you. Number two, you shall eat the fruits of your deed. Kwa hiyo matendo yako ambayo unafanya, utakulia matendo yao. So one of the things that this scripture has fulfilled is that promise ya Mungu, maagano ya Mungu iko hapo. Number two, it is also a prophecy kwa sababu inaongea juu ya kesho. The prophecy does not speak of today, it speak about tomorrow. Inasema kesho yako itakuwa mzuri. But also if you look at it, it is also a principle. How is it a principle? It only applies to a group of people. Inakuwa tu inaongelea watu kadhaa. Who are the people that are being addressed? The righteous. Sijui kama mnashika. Sasa ndio nikasema that ukiangalia Bible vizuri, na hii ndio ninasema Bible inakuanga inaongea three things. It is a book of promise, it is a book of prophecy, and it is also a book of principles. Na hiyo kitu tukasema. Sasa tukasema hii theme yenye tuko nayo hii mwaka, it is not a promise. It is even not, it is, sorry, it is not a principle. It is not a prophecy. What is it? It is a promise. And inasema, they, tuweke Daniel chapter 11 verse 32, I am building my foundation. It is a promise. Daniel 11:32. Inasema, they, but tuanze pale kwa chini, but the people who know, oh yeah, tu situweke ile version tuna, who know their God.
Na unapenda kubadilisha mambo. Haya, twende. Sasa ndio hii sasa, tukae kwa hii. But the people, no, tupatie NIV. NIV, King James Version. King James Version, KJV. Hii ndio na utakaa kwa King James Version, lakini pale nitakwambia either King James Version ama NIV. Sasa tusome but the people, let's read. But the people who know their God shall be strong and do exploit. Tukasema sasa watu walikuwa kwa English service hapa, tukasema hii mwaka kulingana na venye Mungu amenenea mchungaji wetu Kiradhi, amesema that God amemuongelesha akamwambia those that know their God shall be strong and shall do exploit. Kumaanisha it is one thing that you have been promised, we shall be strong. Na hiyo ingine tukapromisiwa, we shall do exploit. But it is not everyone. Si kila mtu who will be strong na si kila mtu who will be doing what? Exploit. Watu wenye tu wataweza kufanya kuwa strong na kufanya exploit, it is only those who do what? Who know their God. Na no wonder service yangu ya leo nilikuwa nataka kusema how to know God. Huyu Mungu mwenye tunaambiwa tujue, how do we know God? So the topic of today is how to know God. So, because saa zile tutajua Mungu, then we'll be able to be strong and then we'll be able to do exploit. Na nilikuwa tunataka kusema ile miaka kidogo nimekaa na kulingana na venye nimesoma Biblia, nimekuwa nikikuja nikasema there are four types of knowledge. Kuna four types of knowledge. Nataka muandike hivyo, the four types of knowledge. I wish to both to concentrate. Let's start with Daniel chapter 9 verse 2. Daniel 9 verse 2. Daniel 9 verse 2. Daniel 9 verse 2. The four types of knowledge. Kuna kuanga kwa hii dunia mnaona tunaishi, kuna kuanga na knowledge mara nne. The first knowledge is called knowledge by books ama academic knowledge. Kuna kasichana kamesimama hapa nikasikia kakisema kalipita KCSE. Kakiamuka hapa kamekuja kakasema haka kasichana kamepita na kanaomba Mungu akapeleke university mzuri. That girl has knowledge by books. Na hii ndio mnasikia Daniel akiandika in Daniel chapter 9 verse 2, akasema Daniel chapter 9 verse 2. Boss, achana na picha yangu, I know I'm smart. Wacha tukae kwa scriptures. Mimi achana na mimi. Is it okay? Ndio hii, let's read in the sasa ona madharau. Let's read. In the first year of his reign, I, Daniel, understood by books. So kuna knowledge ingine mtu anakuanga anasoma, you get it by books. Na nilikuwa naambia watu, kuna kitu nilikuwa nasoma nikiwa vestry, kitu tu ilikujia. Do you know kuna watu in this world who are making millions of money because they have knowledge by books? In fact, nilikuwa nasoma kitu ikanishtua. There is a man, sijui kama mnamjua hii country, anaitwa Francis Muthaura. Mnamjua? Francis Muthaura saa zile alipelekwa ICC. Siku moja akaletwa kwa Jeff Koinange akaulizwa, how much money did you use kwa lawyers wako kukutetea? Akasema, na nimeiandika hapa hata kwa sababu lawyer wake alikuwa anaitwa Ian Khan, na huyo lawyer sasa ndiye ICC prosecutor ndiye alichukua kutoka kwa Bensouda. Huyo ndiye alikuwa lawyer wa Muthaura. Sikia venye Muthaura alisema. Muthaura alikuwa anasema that every month I was spending 30 millions and my case stayed there in ICC for 27 months. Acha nirudie tena. Muthaura akasema every month I used how much? And my case stayed for how much? For 27 months. How much did Muthaura give the lawyer? Okay, acheni wivu, hesabu. Every month 30 million. Na kesi ilikaa for 27 months. How much did Muthaura give the lawyer? Huh? 810 million. That lawyer earned a lot of money because he had knowledge by, I talk to me, he had knowledge by books. How do you make money from books? Because that which you know, you become a consultant in it. That is so the first knowledge tunaambiwa is knowledge by book. Let's go to the second. The second knowledge is 1 Kings chapter 2, verse 1 to 4. 2 Kings chapter 2, Verse 1 to 4. So nataka kuwapatia the four types of knowledge so that sasa niwaambie ni knowledge gani hii Mungu anatuambia tukue nayo so that we know him. Now, hapa ni David. David siku zake za kuitoka duniani, he is an old man. Sikia now. Now the days of David drew nigh that he should die. And he charged Solomon his son, saying, sasa huyu ni mzee anaongelesha kijana yake anamwambia, I go the way of all the earth, be thou strong therefore, and show thyself a man. Verse 3 and 4 ndio nataka. And keep the charge of the Lord thy God, to walk in his ways, to keep his statutes and to his commandments, and his judgment and his testimonies, as it is written to the law of Moses, that you may prosper in all thy do and whatsoever thou turneth thyself. Verse 4 ndio nataka ya mwisho, that the Lord may continue his word which he spoke concerning me, saying, if your children take heed to their way, to walk before me in truth and with all their heart and their soul, they shall not fall thee, man on the throne of Israel. Hii ndio tunaitanga the second type of knowledge, tunaitanga experiential knowledge. Na tukasema experiential knowledge ni gani? Ni ile knowledge ambayo utapata hekima ukikaa na watu wenye wako na hekima. Usi nilikuwa nasema na nitatumia hii example. Mimi right now by God's grace hii mwaka ndio nimefika 45 years old. Na nimeona mzee wangu hapa, dad simama kidogo, acha nikutumie wewe juu naona kuna microphone nyingine. Haya, acha tutumie na wewe. Dad, unijibu maswali yenye nitakuuliza. Inaitwa knowledge by what? Experience. Mimi niko na miaka 45. Dad, uko na miaka ngapi?
77.
Haya. 77 minus 45. Dad, mimi na yeye difference ni ngapi? 32 years. Dad, kwa hiyo miaka 32 kuna vitu unajua mimi sijui. Nataka uniambie advice mbili, nataka uniambie. One, niambie advice yenye mimi nitakaa hii miaka imebaki nikufikie nikikaa na wanawake. Give me one advice. Niambie venye wamekuonyesha hata mimi nijue. Dad, what advice would you give me? We are talking of what type of knowledge? Experiential knowledge. Dad, niambie tu one advice unaweza nipatia kama kijana yako kukaa na wanawake. Just one. Na dad usiongee vibaya, but ongea. Good.
Ni kuamini Mungu.
Dad, tunaongea si mambo ya Mungu, wanawake. Dad, wanawake. Nitakaa aje na wao? Sasa mbona dad kuwa serious? Achana na Mungu, mambo ya wanawake. Tuko nao huku, nikae aje na wao? Anything you want to tell me, Dad?
Imekuwa ngumu.
Ukiona ikiwa gumu hata yeye pengine ana struggle. Is it okay? Haya. Dad, twende kwa ingine. Dad, assuming you are my dad, niambie kuhusu pesa. Mimi sasa ni kijana yako, niko na miaka 45, umekaa miaka mingi, umeona pesa. What advice would you give me as a son about money? Nikipata pesa, ni advice dad.
Ni kuzitumia vizuri na kuinvest.
Sorry?
Kuzitumia pesa zako vizuri.
Aha.
Yeah.
How nitumie aje? Dad, nifanye aje?
Una invest vizuri
Una invest vizuri
na uharibu unafanya kwa mipango yako ambayo itakusaidia baadaye.
na unafanya kwa mipango itakusaidia baadaye.
Baadaye.
Let's clap for him tafadhali. That wisdom that dad has given me, dad may not be educated than me, but he has knowledge by what? By experience. The third knowledge, ndio hii nataka kuwafundisha, it is in James chapter 3 verse 15. Si mnaandika? James, Dad, thank you. James chapter 3 verse 15. So the first type of knowledge ni gani? Oh yes, tuna knowledge by books. The second knowledge, experiential knowledge. The third knowledge, ndio hii. Give me NIV if you don't mind. NIV. NIV is a bit simpler. And ndio hii. Let's read. Okay, give me 14 and then 15. James 3:14 and 15. 3:14, 15. Sasa verse 14. Yeah, James 3:14. Sasa tukuje. Tusome na nyinyi kama mtaweza. But if you harbor bitter envy Selfish ambition in your hearts. Do not boast about it or deny the truth. Sasa wacha tusikie verse 15. Aha. Such wisdom does not come from down from heaven, but it is earthly and spiritual and demonic. That means, ladies and gentlemen, number 3, another type of knowledge mtu anaweza kuwa nayo, we call it demonic knowledge. Anatawala kwake, lakini hatawali kwake kwa sababu he is wise or she is wise, but anatawala kwake because they have what? Demonic knowledge. Let me give you a story kadogo tu nitawapatia. In Central Province, siku moja nikaenda kwa my in-laws sasa kwenye nimechukua bibi. Na nikapatiwa story moja ya, nikapointiwa nikaambiwa, unaona huko? Sasa sitaki kusema ni wapi kwa sababu I'm online. Unaona huko? Wacha nikupatie story ya huko. Kulikuwa na mazishi jana. I'm now giving you a true story. Mama wa ile boma alienda akapeleka mzee wake kwa mganga fulani ili amulalie, kwa sababu mzee wake alikuwa very rich. Ni nyumba, a very beautiful nyumba ya mawe. So nilikuwa naambiwa, unaona huko, huyu mama alipeleka mzee wake kwa witch ili afunge mzee wake amlalie. Sasa naambiwa story, a true story pahali naweza waonyesha. Saa zile alikuja akakorogea bwana yake. Bwana yake hakuwahi enda choo nje ya nyumba, alikuwa anaenda choo table room from that day to the time he died. So huyo mama ni wa kanisa, lakini alikuwa ni yeye anatawala kwake. Lakini ungeuliza huyo mama anaweza tawala aje? Though she may look wise according to you, but that wisdom is what? Demonic. Nikaenda tu kwingine nikaambiwa, unajua mimi hutembea because ya kuhubiri. Nikaambiwa, unaona yule mzee, bibi yake ako kwa wheelchair mpaka wa leo, kwa sababu alipelekea bibi yake kwa witchcraft, akakorogea bibi yake ili yeye ashidage akizurura na wanawake, na bibi yake hatawahi muuliza. Aigite mutumia wake muciĩ, mutumia wake ndamenyaga kuria muthuri ucio akomaga. Sorry for using Kiswahili. So there are people in this world, according to you people, they look wise, but the knowledge they carry is demonic knowledge. Sijui kama mnajua venye tuko hapa. There's a time nataka kuwapatia a very good story kwa sababu tuko na time. Siku moja somewhere nikiwa nimetoka Mwimuto, a place called Mwimuto in Nairobi. Nikasema because I really wanted to rush somewhere, nikasema nipitie kachochoro kengine kanaendanga, unatokea Loresho, ukitokea Loresho unakuja unafika Uthiru, because nilikuwa nataka kufika Uthiru. Kale kachochoro nilifika, I will never forget something. Nikaenda pahali nikiwa tu nimeenda kwa sababu palikuwa slow, nikasimamishwa na wanaume watatu. Wakaniambia teremsha kioo, wakatoa guns hivi. Wakateremsha kioo, wakaniuliza hebu leta ID yako. I'm giving you a true story. Nikawapatia ID yangu. Mmoja akachukua ID akapiga simu. Mwenye tunagoja hapa ni huyu because I think walikuwa wameambiwa mwenye atapitia hapa ako na gari ya white. Wakaambiwa si huyo, ako na gari ya white lakini jina yake si huyo na hakai hivyo. Do you know what one man told me? You have survived kwa sababu kuna mtu lazima tuue hapa na atapitia hii njia. And I can bet kama huyo mzee alipitia hiyo njia, I think he was killed on that day. So kuna watu wanakuanga wamekaa pahali chini wamepanga huyo politician ama this family, we must kill that man before the end of this year. Unaona venye tunaenda kwa uchaguzi, and I know you know this, those things you'll hear them. Unfortunately, kuna watu who have been plotted watauliwa, and unfortunately they will die because there are men who have sat down, crafted, huyo mtu anapitianga njia hii njia, huyu mtu anaendaga kwa hii hoteli, na huyu mtu lazima tummalizie. Though they may succeed in their plans, but that does not make them wise. They are carrying knowledge, but according to the word of God, that knowledge is demonic knowledge. Are you guys get what I'm talking about? But right now, I want to give you the knowledge that God is telling us to follow.
Na hiyo knowledge is in Daniel chapter 2 verse 20 to 22. Tunaenda pamoja by the way. So tunasema because Bible inasema they that know their God. So which knowledge is this? Is it ya masomo? Is it demonic? Or what is it? Daniel 2 verse 20 to 22. Tupatie hiyo Daniel 2 chapter 20 22. Huyu ni Daniel. Daniel alikuwa anaomba Mungu ampatie secrets. Unajua kuna king amekuja akasema, mimi nataka mtu, mimi nimeota na ninataka mtu mwenye ataniambia ndoto yangu venye iko. Huyo mtu atasurvive. Daniel akaenda usiku, Bible nawaambia because mtapata time msome. Daniel akaenda usiku aka kneel down mbele ya Mungu akamwambia, God, if you don't tell me what the king has dreamt about, the king will kill all the wise men. Bible says, and at midnight God revealed the dream to Daniel. Now sikizeni venye Daniel anasemanga about God. And said, oh yeah, okay, and said, let's read. Praise be to the, acheni madharau tafadhali. Pray, baada mwacha kucheka leo tusome. Praise be to the name of God forever and ever. Wisdom and power are his. Verse 21. He changes times and season. He deposes kings and raises others. Now I want us to read the other verse stronger. He, boss wewe. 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 Mwisho. Let's read. He gives wisdom to the wise and knowledge to the discerning. Give God a mighty clap if you get what I'm talking about. Hii wisdom is called divine wisdom. Wisdom that comes from God. Na kama mnataka, I like what Mchungaji Kirathe ananiambianga, natumianga abbreviation. Ukitaka kukumbuka hii kitu, andika tu jina dead. D, demonic. E, experiential. A, academic. D, divine. Si tumemalizana na hiyo maneno. It is called divine wisdom. So Mungu anatuita, anatuambia then, if you want to be strong, if you want to do exploit, they that know their God. So kumaanisha Mungu ametuita akasema wenye watanijua, they will be strong, wataishi maisha ya uhodari na watatenda makuu. So hii mwaka watu wa St. Ninians, our theme inatuita to know our God. Na nataka kuambia huyu Mungu mwenye tunaabudu, huyu Mungu tunaweza mjua. Nikaambia watu na ndio nikakuja nikaambia watu that huyu Mungu mwenye tunatafuta tunaweza mpata. How do you know God? Ask your neighbor, how do you know God? Lakini ladies and gentlemen, nilikuwa naambia watu ni vizuri mjue kwa hii kingdom yenye tuko, hii kingdom ya Mungu yenye tuko, we thrive by knowledge. Wacha nirudie tena, we thrive by knowledge. Hosea chapter 4 verse 6. Hosea chapter 4 verse 6. Wacha upatiwe mineral water, uache kuyuni. Mtafutieni kikombe ya maji. Let's read Hosea chapter 4 verse 1. Tusomeni. My people, my people are destroyed from lack of knowledge. Sikia venye Mungu amewaambia, because you have, let's read, because you have rejected knowledge, I have also rejected you. Hii mnaona, hii dunia yenye mnaona, if we reject knowledge, we are doomed. Mimi nashindanga nikiambia watu na nitawaambia hii quote, Jesus paid for your sins, but he never paid for your ignorance. Wacha nirudie tena. Jesus paid for your sins, but he never paid for your ignorance. So it is what you know that will make you strong and will make you to do what? Exploit. Alafu nikaambia watu na nataka kuambia hapa, ukiwa ignorance, nimekuja kurealize, ukiwa ignorance kwa kiroho, unaweza jikuta kwa shida for a long time. In fact, kuna mtu alisema that ignorance will keep you in a place longer than you want to stay. Ati ignorance inaweza kufanya ukae kwa situation ya kiroho longer than you want to stay. Let me give you a story. Sijui kama mtakashika vibaya, lakini msiangalie story, nyinyi mshike venye nitasema. Siku moja kwa koti, A couple walikuwa wameoana, bwana na bibi yake wakakuja, walikuwa wameoana. Wakakuja wakaambia judge, "Judge, tunataka divorce. Tunataka kudivorce. Mimi na bibi yangu tunataka divorce. Judge, tusaidie to divorce." Judge akauliza swali, "Mko na watoto wangapi?" Na please mfuate hii story yangu. Mko na watoto wangapi? Wakaambia judge, "Tuko na watoto watano." Judge akawaambia, "Sasa hiyo ndio shida. Because kama mko na watoto watano, sasa mimi nashindwa kuwapatia divorce kwa sababu sijui nitawagawanyisha hawa watoto aje. Because ningewapatia divorce kama mngekuwa either na watoto wanne ama wasita. Ili mmoja aende na wawili, mwingine na wawili, ama mmoja akuwe na watatu na mwingine watatu." Jaji akawaambia, "Sasa mngetaka niwasaidie aje?" Jaji akawaambia, "Mimi nitawapatia opportunity. Muende mupate mwingine mmoja. Mkuje mkuwe na watoto wangapi? Wasita. So that sasa nikiwapatia divorce, muende kila mtu na watoto wangapi? Watatu." Wakaenda. Baada ya miezi 9 walipata twins. Kwa hivyo hii couple iko na watoto wangapi sasa? Wako saba. Judge atarule aje tena? Rudini mpate mwingine. Tell your neighbor, ignorance can keep you longer in a situation. Unaona sasa mmeanza kuhesabu watoto. Si mnasikia vile ninawaambia? So na mjue kama kuna kitu shetani anafanyanga kwa kiroho, kama kuna kitu shetani akitaka kukugonga, anakugongaga nayo ni kitu inaitwa nini? Ignorance. Na naona mnaona, na tuwekewe Matthew chapter 4 verse 4 to 6. Matthew chapter 4 verse 4 to 6. Jesus was not just a spiritual person, Jesus was a knowledgeable person. Kwa sababu every time Jesus alikuwa anataka kushinda shetani, alikuwa tu, hakuwa anamuombea, alikuwa anamwambia tu maneno tatu. What was he saying? It is written. So Jesus alikuwa anajua what is written. Ask your neighbor, do you know what is written? Alafu nikaambia watu before nikuja hapa, kuna mtu mmoja nilikuwa nasikia na huyo mtu alinibadilishia maisha yangu sana ya kiroho. Nilimsikiliza 2019 September. Please rudisha hiyo verse. Akaniambia, please know, ile miaka uko nayo, those are the scriptures unafaa kuwa ukijua. Akasema, if you are 30 years old, you are supposed to know 30 scriptures without reading the Bible. So kama uko 1 year old, unafaa kuwa na scripture kamoja unaweza sema without looking at the Bible. So nataka mkae na huyo mtu mmekanisha na yeye, kwanza umuniulizie, how old are you? Muangalie. Haya, amekwambia how old is he or she? Haya, muulize, how many scriptures do you know? Without kuangalia Bible. Haya, ya tatu muulize, give me one. Haya, wacha akwambie. Chukua tu 30 seconds. Kama ile tu scripture anajua is Jesus wept, mwambie no wonder you are still weeping. Guys, it is good we become serious with the word of God. Naweza waambia kutoka siku hiyo, if I had time right now I can speak to you 100 scriptures without looking at the Bible. Because this man helped me to know that in this kingdom, watu wenye who survive na watu wenye who thrive are people who know and who can tell Satan it is. Give God a mighty clap if you get what I'm talking about. Tukakuja hapa tukasema, hebu tusomeni na nyinyi hapa. Tusomeni na nyinyi hapo. Let's read, ladies and gentlemen. And Jesus said, let's go. Jesus answered. Tunasoma Matthew chapter 4, 4 to 6, 4 to 6. Jesus answered. On every word that comes from the mouth of God. Let's go to 5 and 6. Then, hapa ndipo sasa nataka muangalie. Tusomeni na nyinyi. Then the devil took him to the holy city and set him on the highest point of the temple. So shetani ameshika Yesu hivyo akamwambia kuja tukae pale. Haya, tusomeni na mniambie nani anaongea sasa. If you are the son of God, who do you think is talking? Satan. Sasa tusikie tu venye Satan anasema. Let's read. If you are the son of God, he said, throw yourself down, for it is written, he will command his angel. Nani anasema it is written hapa?
Kumaanisha shetani anajua scriptures. Hii verse yenye shetani anaambia Yesu, wewe unajua iko wapi? Wacha nionyeshe kwenye iko mbiju because mimi najua iko Psalms 91 verse 11. Wacha tuwekewe Psalms 91 verse 11. Uulize mwenzako kama shetani anajua Bible na wewe. Ndio hii. Let's read. Aha. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways. Sasa nikawaambia ladies and gentlemen, kama kuna kitu itafanya hii theme yenye tuko nayo ikuwe successful is when people know what is written. Sasa tukakuja hapa tukasema, na hii ndio sasa ndio nataka kusema, washirika wa Ninians, if our theme will be manifested, kumaanisha they that know their God shall be strong and shall do exploit. Then kitu nataka kuambia, by December you can be strong. By December you can do exploit, but the condition is one. It is only for them that know their God. Now I want to show you 5 ways of knowing God. That is now my topic today. 5 ways of knowing God. Ndio hii tunaanza. Number 1, you know God by knowing his word. Tupatie John chapter 1 verse 1. You know God by knowing his word. Unajuanga Mungu kwa kujua neno lake. Si tusomeni pamoja, ndio hii. Let's read 1, 2, go. In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word. So if you know the Word, then you know God. Kuna mtu aliniambia, if one of you today went to America, the best way to know America is by understanding the Constitution of America. So if you know God, if you know the word of God, then you know God. Na nikaambia watu tafadhali, na nitawaomba hii mwaka, try as much as possible to know God by knowing his word. Nikasikiliza mhubiri mmoja akihubiri akasema, what is Bible? Bible is God in paper. So if you can know the Bible, you can know God. Nilikuwa naambia watu kwa hii masomo, kwa hii. You see, mimi nikitoka hapa narudi Nairobi. Na mkiangalia hii simu yangu, so what I will do, nitaweka, what is it called? Nitaweka sasa nikidrive, I'll just put earphones. Alafu niweke earphones hapa, niandike tu NIV Audio Bible. NIV Audio Bible. Niweke kitabu kama ya Esther. Can I surprise you? Kutoka Esther chapter 1 mpaka Esther chapter 4, you can listen it from here to Naivasha na ukuwe umemaliza hiyo kitabu. Sijui kama mnashika. My mother, my mom mwenye sasa amenizaa, aligongwa na stroke I think 6 years ago. So she is never able to go to church. So venye amekuwa akifanya, anakujanga, nilimwonyesha hii kitu, anakujanga anaenda kwa Kikuyu Bible, anaweka NIV Bible ya Gikuyu, anaweka Luke. So utakuta tu amekaa hapo chini kwa wheelchair akisikiliza ne. Sijui kama unashika. Na hii Bible ilikuja even for those people who are blind. Kwa sababu unaweza kuwa blind lakini huwezi soma. But sasa technology imekuja na nini? Na audio Bible. Sijui kama mnashika. Sasa nataka kuwauliza ladies and gentlemen, other than kusikiliza habari, other than kusikiliza mambo ya two term, one term, wa muthende, wa muthende, wa muthende, siweke tu earphone usikize tu neno la Mungu. Si mniongereshe. Angalia mwenzako mwambie wa muthende, wa muthende, wa muthende. Si tusome neno la Mungu. And I can surprise you. Hii Bible unaweza imaliza mwaka moja. Hii wiki ukisema I'll be listening to it, you'll be so shocked. The reason as to why we are living defeated life is because the things we are listening are not adding value to us. Hii mwaka, na muache niwaambie, you can either end the year as a man of exploit or a man who has expired. Let me repeat it again. You either finish hii mwaka as a man full of exploit or a man with expired. So ndio ninawaomba tafadhali, Na nitawaambia, kuna mtu alituambia ukinunua mkate, I wish hapa, by the way, kuna mkate vestry? Nauliza tu, kunayo? Nilikuwa nataka kuitumia kama example. Mkate ikiwa hapo, ladies and gentlemen, kama venye Bible yako iko hapo, ukikosa kuikula, what happens to the bread? It expires. Hiyo Bible yenye umeweka kwa nyumba itakaa hapo kama hutaitumia, and instead of being full of exploits, you'll be a man who is expert. Tell your neighbor, the word of God is the bread of life. You become healthy by eating it. Alafu niwaambie tafadhali, sijui kama hii ni Kiswahili, lakini wacha niseme, kwa hii kingdom tutiriagirwo. Sasa mshaienda pahali pate ukasikia mtu akisema sikuli, wacha akule zangu. Ushaisienda pahali kwa wedding akasema sitakula, wacha akule zangu. Kwa hii kingdom hukuragi za wenyewe. Tuseme ati mi sitasoma Bible, wacha mchungaji anisomee. Haikuagi hivyo. Hii kingdom lazima ufanye nini? For example, tukikuja hapa na bibi yangu, every time namwambia kula zangu, nani atanona? Ati ni mimi. Ni mwenye anaku. So in this kingdom, exploit, people of exploit are people who live by the word of God. David, mtu mwenye tunasomanga, became a conqueror because he loved the word of God. Hebu tuwekewe Psalms 119 verse 03. Psalms 119 verse 03, usikie venye David anasema kuhusu neno la Mungu. Psalms 119 verse 03. Psalms 119 verse 03, tuweke Psalms 119 verse 103. Muone kuna watu, kuna pahali unaweza fika neno la Mungu lianze kuwa tamu. Haya, sikia venye David anasema kuhusu neno la Mungu, na nawaombea that this will be your scripture for this year. Tusomeni, how sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. Wacha tusome Psalms 119 100, Psalms 119 100, alafu tumalize. Psalms 119 100, venye David anasema. Aha, let's read. I have more understanding than the elders, for I obey thy precept. Kuna mtu alikuwa nilisikia akitoa quote akasema, in this world you are either wise or otherwise. Hey, nilipenda hiyo. Simuniangalie tuseme, in this world you are either wise or otherwise. By the way, ukisikia mtu anashinda akisema otherwise, otherwise, hakuna kitu anakuaga anajua. Is it clear? Because in this world you are either wise. Thank you. Give God a mighty clap. Haya. Otherwise, let's go to number 2. Is it okay? Now, the second way you can know God, other than reading his word, is through the men of God. Ukisikiliza watu wenye Mungu amepea mafuta, genuine servants of God. Na mwacha nitumie the word genuine because we have false prophets. Genuine men of God, you can grow in the word of God. If I gave you my phone again, you'll be so shocked. I think hapa, like right now, hii mwaka nilikuwa nataka kujua something on parenting. And I'll be honest with you, ni venye tu sina time ya kuonyesha. I have 30 videos on parenting. 30 videos. Kila video ni ya 1 hour 15 minutes, 1 hour 15 minutes. I want to learn something on parenting. Why? Because in this world you don't know everything. You understand by listening to a Bible inasema iron does what? Sharpens iron. Let's see whether it is true. Luke chapter 2 verse 46. Luke chapter 2 verse 46. Hapa tunaambiwa siku ile Yesu alikuwa amepotea kwao nyumbani akiwa kijana ya miaka 12. Bible inasema Yesu akaenda kanisani. Wazazi wake wakakuja kutafuta Yesu kanisani. Wacha tuangalie walikuta kijana ya miaka 12 akifanya nini kanisani. Si tusome na nyinyi, ladies and gentlemen. One to go. After so many want to go. After 3 days, they found him in the temple courts, sitting among the teachers, listening to them and asking questions. That means if you can stay with teachers, ask them questions, listen to them, they can help you understand God. Sijui kama mnashika what I'm talking about. Mnakumbuka, mimi naweza kumbuka na sijui kama niwaambie, mimi I performed very badly in mathematics form 4. Na kuna topic moja ilinisumbua sana, sikumbukagi ilikuwa gani. Na mimi I think niliona kama sikuelewa juu sikuwa nataka kusikiza mwalimu. Ilikuwa inasema, mimi hii question ilifanya nianguke If 5 men cut grass in 3 days, how many men will cut grass in 4 days? Na juu sikuwa nimesikiza mwalimu, nilikuwa nasema si wale washakata. Sijui kama una realize, because wametuambia if 5 men cut grass in 3 days, how many men will? Sasa mimi nashu wengine watakata nini na wale washafanya nini? But it becomes simple if I listen to my tea. So Jesus became wise. Jesus knew God by listening to the teachers of the Word of God. Kama kuna watu wametambulika kwa Bible walikuwa wanajua Bible vizuri, ni watu walikuwa wanaitwa the Bereans. The Bereans. I think hata huku Nakuru kuko na St. Andrews Berea. Ni huku ama ni wapi? Sijui. But Berea, let me give you the secret of the Berean people. Acts chapter 17 verse 11. How did Berean come to know the word of God? Acts chapter 17 verse 11. Ndio hii, ladies and gentlemen, wacha tujue what was the secret of the Berean church. Tusomeni na nyinyi. Now, the Berean, okay, madharau simuache na mwaka mpya. Is it clear? Tusome 1 to go. Now, the Berean Jews were of more noble character than those in Thessalonica, for they received the message with great eagerness and examined the scriptures every day to see if what Paul said was true. So they are men of God. Ukiwasikiliza hapa kwa altar, ukiwasikiza online, you become better by knowing the word of God and by the end of the day knowing God himself. Mimi naona, kwanza mimi sijui kama ni mimi tu, mimi naona kama us as Kenyans, we are listening to a lot of garbage. Na no wonder we are living defeated life. Kwanza hii kitu ya social media, kuna watu nataka Mungu nawaombea Mungu muache kuwa very addicted to TikTok. Because zile vitu mna consume, our lives itakuwa tu TikTok, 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 TikTok. Because whatever we are eating is not healthy. Kuna watu wanashidaga tu wameamka 6 TikTok, hata tu vidole twao tumeanza kukujika hivi hivi hivi. Guys, you are what you eat. Tell your neighbor, you are what you eat. So if you eat healthy, you become a healthy Christian. Na by the way, nawaomba, can you also kwa video yako every day be listening to sermons? They build you so that shetani akikuja unaweza mwambia it is written. Wa mwisho ndio nilikuwa nataka kumaliza hapa. Watu wengine who listen to the word of God and they became great because of listening to the word of God is Paul. Acts 18:26. Acts 18:26. Acts 18:26. Siku moja Paul tazile alikuwa converted from Saul to Paul. Akaanza kuhubiri. Unajua kuna sijui kama mshaiangalia watu kwa street. Vijana wengine wanahubirigi na nguvu. Lakini ukiwasikiza ni kama hata haelewi neno. Hey, Mungu anasema hii mwaka utabarikiwa. Na anasema rudia utabarikiwa. Hivyo ndivyo Paul alikuwa na preach. Another couple ilikuwa inasikiliza Paul, ilikuwa inaitwa Priscilla and Aquila. Wakasikiza Paul. Listen to what they advised Paul. Then let's read, ladies and gentlemen. Tumesema Acts chapter, is it that one? Is it Acts chapter 16? Is it, I think I had it, I had given it. Let me see. Is it the one? Acts 18:26. Ndio hii. Let's read. Someni tusome. He began to speak boldly in the synagogue. When Priscilla and Aquila heard him, they invited him to their home and explained to him the word of God more adequately. Unakaa pahali watu wanakwambia hii yote, ati kitu ikifanyika kwako unasema in the name of Jesus, hizo pepo zinaweza kutoa nguo. Akasema first come and understand the word of God so that you know how to apply. Sijui kama mnashika what I'm talking about. Are you guys get what I'm talking about? Hii mwaka mimi nawaomba. One of the things I like about St. Ninian's Church, a lot of your services are online. If then you have made this your church, can you become a consumer of what the word of God, the servant of God of this altar is teaching? That is how some of us have grown spiritually. Number one, tukasema, how do you grow? How do you know God? Oh yeah. How do you know God? Number one, by loving his word. Number two, through the men of God.
Number three and four, nimalize sasa, you can also know God by walking with him, by walking with him, by journeying with him, by living with him. Kukaa na Mungu tu, mnakuwa marafiki na yeye. I don't know whether if I say this, I'll be right, but I know Reverend I am right. If you ask me whether I know Reverend Kirathi, and then you ask the wife, Mrs. Kirathi, whether he knows Kirathi, two of us know Reverend Kirathi in different dimensions. Me, I can say I know about Reverend, but the Mrs. Kirathi will say, I know him. But me, I'll say, I know about him. Because it is only the person who stays with the person who knows. Am I making sense? Sijui kama mnashika what I'm talking about. Unajuanga mtu kwa sababu unaishi na ye. And I want you guys hii mwaka, ninawaomba by the mercies of God, you will know God by walking with him. Saa zile tulisomewa the second reading, tuliambiwa kuna disciples walikuwa wanaenda Emmaus. Venye tu walikuwa wanatembea na Yesu hawakuwa wanamjua. But saa zile Yesu aliwapatia mkate wakamjua. Kuna wimbo tunaimbanga in Kikuyu, I know there are no Kikuyus here, but I mean, nĩahete mũgate ngahingũka maitho, torĩa aheire arutwo magĩthiĩ Emau, marĩ rũgendo-inĩ na ndiamũmenyaga, no marĩa mũgate. So they were journeying with him. They never knew him. But as you journey with God, you know him better. Kuna mtu saa zile nilikuwa naoa, kuna mtu aliniadvise akaniuliza swali, lakini sitaki kukuja hivyo. Akaniambia usiseme unajua mtu saa zile mna date na yeye. Unajuanga mtu saa zile, because saa zile mnaenda dating, si msichana atakuja na makeups. Anajipaka hivi, anajipaka. Haya, mkiamka asubuhi sasa mkiishi na yeye, anakuwaga na makeup. Sasa hizo ndio unajua kama ni wa yellow ama ni wa blue. Is it clear? Because umeanza kuishi na yeye. Sijui kama unashika. Saa zile tuko kwa dating na kuna mtu anataka kujifanyanga anakasirikanga. Ah, sawa tu nimekusamehe. Umechelewa, ulikuwa ukuje tu, umekuja 4, nimekusamehe juu nakupenda. Si hivyo ndivyo watu hufanya. Lakini mkikaa na yeye ndio unajuanga anakasirika. Akasi. Saa zile mko dating, mtu anakuaga generous. Unaendaga tu kwa hoteli anakwambia kula kenye unataka. Anakuletea nini? Chocolate. Lakini sasa mnaanza kukaa na yeye kwa nyumba anakuuliza tununue uga ama chocolate. Is it clear? Because you know a person when you stay with them. I want you to know, ladies and gentlemen, hii mwaka tutajua Mungu vizuri tukitembea na yeye. Tukitembea na yeye. And I want to give you no, something that I want to know. Genesis chapter 5 verse 24. Genesis chapter 5 verse 24. Genesis chapter 5 verse 24. Genesis 5:24. Let's read, ladies and gentlemen. For Enoch walked with God. So hii mwaka I want you to know that you can walk with God you can live with God by knowing him. Lakini kitu moja nataka kuambia, ladies and gentlemen, hii mwaka, hii point nataka kuisema vizuri sana with a lot of wisdom. Matthew chapter 5 verse 8. Kitu moja nimekuja kurealize, ladies and gentlemen, na hii ndio sasa nataka kuwapatia Matthew chapter 5 verse 8 ili nifunge hiyo verse vizuri. Kitu moja nimekuja kurealize, if you walk with God, unfortunately God hates sins. Kama wewe ni mtu wa kutenda dhambi, God may not walk with you. Kuna vitu kama some of us want to finish well, kuna tabia zingine oye, wacha nituongee. Kuna tabia zingine kuna mtu alisema, kuna kitabu nilikuwa nasoma ikasema, some of us are standing on the promises of God, but some of us also are standing on the premises of God. Those are two different people. Wacha nirudie. Some of us are in the premises of God, while some of us are also in what? In the promises of God. Premises of God means you can be in church, but you're not walking. But you can be either in church or outside of the church, but you are walking on what? The promises of God. Kitu moja nimekuja kurealize ile miaka tu nimekaa kidogo kwa hii wokovu.
If you are serious with God, God becomes serious with you. If you take God's business serious, he takes serious your business. Mi niwaambie, niliokoka 1998 nikiwa form 3. Hebu niambieni nimeokoka miaka ngapi? 1998, sasa ni 2026. Nimeokoka miaka ngapi? Okay. Eh? 38. 28 years. Lakini hebu niwaambie tu kweli, na Mungu ananiona kwa sababu ananijua. I only began being serious with God in 2020. Kutoka 1998 mpaka 2020, I was not a serious Christian. I used to do what the people of the world were doing. Nimeokoka lakini, in fact kuna mzee mmoja aliniambia, nilikuta mzee mmoja akaniambia, by the way, Kariuki kuja, kwani uliokolewa nini? Hiyo kitu ilinisumbua kwa sababu anasema, unasema umeokoka lakini zile vitu tunaona ukifanya ndizo bado sisi tuna nini? Sijui, simunishike tafadhali. So hii mwaka mimi nawaomba, mkitaka tuone Mungu, mkitaka tukue people who are strong, mkitaka tuone tukue people who are exploit, we only become people of exploit by walking with God in pure. Na no wonder, let's read this verse together. Inasema aje? Blessed are the pure in heart, for they shall see God. I pray by the mercies of God that if we are pure in God, by the end of this year, we shall see God. We shall see God in our businesses. We shall see God in our careers. We shall see God in our children. We shall see God in our families. We shall see God in our health, because we are men of purity. Give God a mighty clap if you understand what I'm talking about. Ya mwisho, ili niketi nayo chini, how do you know God? Mungu, you can also know him through your assignment from God. Mungu anaweza kupatia an assignment, na akikupatia hiyo assignment, akusaidie umjue so that you go and manifest him. Let me repeat it again. He can help you to know him by in this world. Na nimeshinda nikiambia watu, na I think nimeshinda nikiambia watu, ukitaka kujua Mungu vizuri, be faithful in your assignment. Na naona mnaona saa zile Mungu alikuwa anaita Musa, aliambia Musa, nataka uende ukomboe Wanaisraeli kutoka kwa mikono ya Farao. Musa akauliza Mungu, na wakiniuliza wewe ni nani? Mungu akawaambia, go and tell them I am who I am. Musa akawaambia, na nikienda huko waniulie huko. Mungu akawauliza Musa, ni nini umeshika kwa nini? Kwa mkono. Musa akamwambia, niko na kiboko. Mungu akaambia Musa, angusha hiyo kiboko. Saa zile Musa aliangusha kiboko, ilikakuwa nini? Nyoka. Mungu akareveal kwa Musa that I'm not only a God, I am also a miracle worker. So that means, ladies and gentlemen, hii mwaka, if we want God to be strong in our life and for us to do exploit, we must be servants of God. Hii mwaka msikue mnakaa hapo tu chini, start serving God. And as you serve God, you will see the hand of God. Mimi nashindanga nikiambia watu kwa hii kanisa, kuna watu wataserve God kwa njia mingi. Kuna some of you who will pray for the church. And as God increases the church, he increases your business. Kuna watu pia Mungu atawaita kwa hii kanisa, you stand with God with finances. Na usazile utastand na Mungu kwa finances kwa church, na yeye anasimama kwa finances kwa kazi yao. Na kuna wengine kama sisi tumeitwa tuhubiri the word of God. As we become faithful in God, we can see God manifested in our lives. Nakumbuka guys, na nashindaga nikiambia watu hivi, let me be honest with you a bit. This one. Last year, nikakuja nikajua Mungu ameniitia families. Mimi, I came, it is so clear now to me that kutoka sahi niko 45 to the time I'll go to the tomb, God has anointed me for families. Now that is very clear to me. I remember January nikaambia God, God, how then do I speak to families while you have not changed my life? Because guys, naweza kumbuka, wacha niwapatie ka story. I think it was last year but one.
Na hii nawapatia, sijui kama mwenye aliniinvite atasikia, lakini sidhani ako busy hatasikia. Nikaenda PCEA moja na sitasema ni gani. Ilikuwa na watu tu matajiri wengi sana hiyo church. Mimi nikahubiri. Mzee mmoja akakuja pale akaniambia, "Bwana Kariuki, hivyo umehubiri, nataka ukuje kwangu, kijana yangu anatahiriwa. Na wewe ndio utakuwa guest speaker. Please follow what I'm saying. Wewe ndio utakuwa nini? Guest speaker." Mimi niwaambie washirika wa St. Ninians, mimi nishaiona utajiri, lakini sijaiona ile boma nilienda. Sitawaambia ni wapi. Mimi kuenda, zile gari zilikuwa zimepakiwa huko, kagu saa hizo kalikuwa kapijot na kanatoa moshi. Do you know nilikaficha mbali sana? Kwa sababu kuna pahali unaweza kuwa na shida mpaka hata ukienda kuongea neno ya Mungu, huyo Mungu mwenye unawaambia wewe hujaona maisha ya huyo, acha nikuniangalie, si ni story nawapatia, si mnisikilize. Haya, nikaenda sasa kuongea, nikamaliza kuongea. Mimi kitu moja ilinishtua ni ya kwamba hey, na matajiri ni wazuri mkijuana na wao. Kijana saa zile nimemaliza kuongea akaambiwa, sasa si wewe ndio umetairi, kuja uketi hapa uanze kupatiwa envelopes. Hey, hey. Sasa mimi nimeketi pale naona matajiri wakileta envelopes. Nimekupatia 100,000, babako akuwekee kwa account. Nimekupatia elfu. Do you know huyo kijana, na ni kijana wa 14 years, by the time hawa wazee walikuwa wamemaliza kumpatia envelope, alikuwa amepatiwa 14 million. Hey, nikasema ama nitairi tena kwa sababu inaonekana kitu iko na pesa. Then nikaambia God, now sikizeni where my story is. Nikauliza God, si unibariki mimi ili hata nikienda kuongelesha families, I talk with authority. I can tell them that God can bless families, but I can only talk with conviction because you have first done what? I talk to me because you have first blessed me. Nikaambia God, see you deal with me first, so that after you deal with me, after I have seen you, I will no longer become a preacher, because I don't want to become a preacher. I want to be a witness. Let me repeat it again. It is one thing to be a preacher, and it's another thing to be what? A witness. God akaniambia kitu, and I think I told the elders wenye walikuwa jana. God akaniambia, Kariuki, I'll work on you on 5 areas. And these 5 areas are the one I want you to go and tell families. If they can observe these 5 areas, those families will become a winning family. Nikakaa chini, God akaniambia, a winning family is one that has these 5 W's. Every time go and tell them that any family that can call themselves a winning families must have conquered in these 5 W's. The first W, tell your neighbor, the first W is worship. Akaniambia, please go and tell families to love me with all their heart. Teach them the power of worship. Na no wonder saa zile Reverend Kirathi alinipatia hii theme. I felt it so well because this year, the family that will be strong and will do exploits is the family that knows what? Knows their God. Not worship. It is they that know their God. So Mungu akaniambia, teach your family to know me, and you'll be so much surprised that God, if a family knows God, God does not become a visitor in that family. God become a resident of that family. The second W, Mungu akaniambia, please, as you go to them, after you have taught them about worship, tell them warmth, warmth, warmth. That every family that thrives this year must have love, must have fellowship, and must have forgiveness. Na nikakuja kurealize it is true. Itakuwa vibaya sana, ladies and gentlemen. Na sijui kwa nini nimesema hii ni kuketi na keti. Kuna watu mmekuja kanisani and you want God to do very good for you. Lakini huko nyumbani ni kupigana tu, mnapigana. There's a word I'm looking for in Kikuyu and then look it for English. Unajua sasa the problem with us in our early years, walimu wetu walitufundisha na Kikuyu. Sasa alikuwa anakuja kwa class anaandika nouns. Noun ni kindu kana modo. Now before you interpret, that's why you see I'm struggling with this. What am I saying, ladies and gentlemen? Kama tutakuwa people who are strong, then we must come from strong Families. Lakini isikuwe kwa kanisa tunakaa vizuri, lakini nyumbani hatuongeleshani. Kwe mundu muthinĩkanĩirio handũ. Kuthinĩkanio ni nini in English? Thinĩkazin. What is kuthinĩkanio? Kuna mtu mmoja ameopresiwa, bibi ameopresiwa, husband ameopresiwa, watoto hawana sauti, a bitter home. Then that home, people may do exploit, but they will not be strong. Strong. So Mungu akaniambia, please Kariuki, work on your home. Start bringing warmthness. Anza saa zile mmekosana na watoto wako, look for forgiveness. Saa zile mmekosana na your spouse, look for forgiveness. So that from your home you are strong. Outside you will do what? Am I making sense? The third W, God told me, go and teach families on wellness. Wellness ni kumaanisha people who are eating well, people who are happy, emotional health, physical health, and all social health. Pahali tu kuko, it's a healthy family. Mnakula vizuri, Mungu akiwasaidia mnakula tu chakula vizuri, mko na furaha kwa nyumba, happiness at home. It is called where? Wellness. Nikaenda ya nne, and God told me that go also there and talk about wealth. But nikauliza Mungu, tafadhali, how will I talk about money? God, no, I think it must be Proverbs, kumbuki ni gani inasemanga money is the answer of all things. But nikauliza Mungu, how do I talk to families while I'm struggling financially? And to be honest with you, in my own humility, God has started addressing my financial needs. So that, guys, when I talk that God can bless people, you are talking it not as a preacher, but as a what? As a witness. Reverend Kirathi, nikumbushe ya tano, zilikuwa tano, nilizifundisha jana. Ya tano. Roho ameniongelesha. Ya kwanza ilikuwa gani? Worship. Ya pili, warmth. Ya tatu, ya nne, ya tano is wisdom. Proverb 24 verse 3, na ndio namaliza nayo. Proverb 24 verse 3 ndio namaliza nayo. Proverb 24 verse 3. Proverb 24 verse 3. Proverb 24. Let's read, ladies and gentlemen. By wisdom a house is built, and by understanding it is established. Now this year, ladies and gentlemen, it is the year of the congregation of St. Ninians to be strong and to do exploits. But can I surprise you? Before it is manifested in church, it will start where? It will start where? May God be a God of exploit at home. Say amen. May God be a God of exploit at home. May God give you wisdom at home. Now, I want you to take 1 minute, ladies and gentlemen, and tell God, I want to know you more this year. I want my family to know you this year. We want to be people who are strong. We want to be a family that is strong. We want to be a family that will give exploit. In December this year, 2026, we want to come with testimonies. Our family will stand at the altar to talk of the exploits of God. I want you to pray to God. God, help us to know you individually, as a family, as a church. Help my children to know you. This year, oh God, it is our year of being strong. It is our year of doing exploits, but it will start at our family level. My Father, my God, may my children be full of wisdom. May my children know you. May my spouse know you. May I know you. So that by the end of the year, oh God, Daniel chapter 11:32 will be manifested by myself as an individual, will be manifested by ourselves as a family, and will be manifested by ourselves as St. Ninians, that they that know their God shall be strong and shall do exploit, in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen and amen and amen. Tumjue Mungu, tukue hodari, tufanye mambo makubwa. What a powerful sermon. That we not just be a preacher, but a witness. A witness ni yule anaongea from that experience. Thank you so much, Daktari, For pouring your spirit to us since yesterday. Alikaa na viongozi katika presbytery level, na sasa siku ya leo ibada ya asubuhi na ibada hii ya Kiswahili, na Mungu naye akubariki sana. Let's appreciate Dr. Kariuki once more and thank you so much. When we were, wakati tulisimamisha wale elders tutateua siku ya Jumapili, Bwana Githenya alikuwa nje na ako ndani. Githenya, simama kidogo tu. That is our brother Githenya. Let's appreciate him. He is also our treasurer. Na hawa watu wa pesa wako na jicho inaona pesa. Sasa kuna pesa ameokota compound. Ikiwa umepoteza pesa yako siku hii ni gapi, enda uone na Githenya. Ni macho ya accountant. You see things the way you are. Si ndio hiyo? Mimi nilikuwa Makaga siku moja. Do you know siwezi pita wewe hivyo? Nikipita hivi naona Shonel Elder Beatrice. Ananiuliza umeniona namna gani? Ni kwa sababu umakaga iko ndani yangu. Kwa hivyo ikiwa uko na pesa umepoteza, enda uambie Githenya, umwambie ni ngapi, imepotea wapi, hiyo story yote. Tunashukuru kwa sababu ya mahali tumefika. Tungetaka kuomba, na kama vile tulisema tunataka kuondoka hapa tukienda maombolezi immediately. Na chairman anasema wale hawana means mkutane hapa nje. Ndio by the time tutoke vestry tuwe tumejua ni nani anaenda na anabeba watu wangapi na ni nani hana means ya kwenda kule Lanet. Mungu awabariki na watendee mema. Simusimame tumalize ibada. Salimia neighbor, mwambie wawili watatu, have a blessed week. Salimia wawili watatu, mjue hivyo tu. Hivyo tu. Waboi hana, we my brother, enda usalimie huyo, anaitwa Waboi, huyo ako hapo peke yake. Enda salimia yeye, mwambie a blessed week. Na tunaamini ya kwamba Mungu atatubariki. Hebu tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, umetupatia neno la mwaka. Neno tulibebe kama watu binafsi. Neno kama familia. Ni neno ambalo wale wako na biashara na kazi za kuajiriwa in their investments and businesses wabebe hilo neno. Ya kwamba biashara zetu Mungu akiwa partner, tumjue, tutakuwa imara na hodari na tutafanya mambo si ya kawaida, but we shall do exploits. Neno tulijue kama kanisa. Neno tulijue kama vikundi na districts. God, may this word not go to waste. Lifungue kwa kila mmoja wetu zile siku zimebaki mwaka huu, every single day. May you speak this word to us in a new way, in a fresh way. For your word becomes new every morning. May this word speak to us every morning that we are going to do exploits only by knowing you. That we shall become strong only by knowing you. May you bless our brother Dr. Paul Kariuki Wanderi. Mbariki kama mtu na kazi yake, bariki bibi yake Shiko, bariki watoto wao Stacy na wengine. God, may you bless this family. Na ile maombi wanaomba mwaka huu, twakuomba ya kwamba Baba ukawajibu. Walinde, kwa sababu tunajua shetani hataki wale ambao wanaenda kuharibu kazi yake. Lakini Mungu, kwa sababu wewe ndiye unafuatilia watu wako, na Biblia inasema blessed are the feet that take good news. May you bless our brother. Tukimhitaji tena, Baba, fungua huo mlango. Tubariki sisi wote tunapoingia in a new week, na yale yote yako mbele yetu tusaidie. Familia ya Coris, familia ya Jambi, hao wote ambao Baba wako na kilio wakati huu wakumbuke. Tujiachilia kwako ombi la imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba ya kwamba amani ya Mwenyezi Mungu Baba ipitayo ufahamu zote Hiyo amani ijae ndani ya mafikra yenu, mioyo yenu na maisha yenu. Mpate amani wale ambao mko ndani ya ndoa, mpate amani wale ambao mko na mahusiano, mpate amani kwa kazi yenu, tupate amani kama nchi, tupate amani kama kanisa. Nazo baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe pamoja nasi sasa na hata milele. Amen.